Bwana, mambo vipi?
Bwana safi kabisa kaka, kwema.
Kwema.
Naona mpo kwenye timu kubwa na shughuli ni kubwa. Leo dunia imesimama inatuangalia sisi. Na ndio maana sisi tunamtangulizaga yule mai wetu aka Eva. Yule anasema tunakwenda kwenye ile vitabu inasema bibi mbele bwana nyuma. Kwa hiyo yule tunamtangulizaga kimakusudi, afu tunamwangalia anatembeaje tembeaje. Sasa tumemwona kwenye send off ile ya juzi, tumemwona mwali kapendeza. Nasema naam. Sasa vidume sisi tunakuja kumaliza shughuli. Na kama aliufukia ukinyemba wao juzi hapa, leo tunakwenda kufukua tunautupilia mbali. Maana nina operation siku ya Juma ngapi? Ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne na kazi naye yule. Kwa sababu juzi ilikuwa send off. Ila leo nakwenda kununua shela. Sasa shela hili nakwenda kumpisha nani? Huyo tarehe 16. So wamepiga kelele juzi hapa. Lakini kelele zenyewe mimi naona walikuwa hawajachangamka. Kwa sababu wameshinda vigoli viwili, wametoka uwanjani hawana furaha. Wameshinda goli la kwanza hawana furaha, goli la pili hawana furaha. Sasa walitokuwa wanakiwaza nini? Wanapiga mahesabu kama Gor Mahia tumempa pesa kwenye Mpesa na bado tumeshinda vigoli viwili vya kupepea. Sasa tunakwenda kukutana na wanaume wenye hasira kali tarehe 16, watatufanyaje? Baba, siku tarehe 16 ni kubonda kichwani tu. Sasa mimi niwaambie, niwaulize watoto wa Modi, hivi timu wanaotegemea kuja kushindana na mimi tarehe 16 ndio niliona tarehe 10 ile ile ile, wao watoto walikuwa wanazunguka tu uwanjani wale. Kaka mimi najipigia tu, naona ngao ya jamii wanigea kabisa, TFF nikae nao kabisa, sipati mshindani tarehe 16. Baba, mimi na kosi la mauaji mimi, kwa sababu ukiangalia kile kikosi kilichocheza Rwanda kule, unaona ni kikosi cha mauaji tosha. Sasa leo nakuja kumjumlisha na wale walikuwa kwenye timu ya taifa, alafu tarehe 16 wanaunganika wote kwa pamoja. Hebu piga mahesabu, mtoto wa muda anakwenda kupata maumivu ya kiasi gani? Huyo tarehe 16 kuanzia leo ni mwendo wa kucelebrate. Tarehe 16 ni mwendo wa kucelebrate. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Modi, kama timu yao ndio ile wanaitegemea, tarehe 16 asije uwanjani tena. Mnavyosema dabi, kwenye dabi toweni, nakwenda kukutana na kibonde wangu mwembe wa uani, pombe ya ngomani ile. Sasa najichotea lini? Tarehe 16. Wewe watu wanapiga kelele sema uwanja ulijaza. Waandishi wa habari nyewe mmeshindwa kuwauliza. Waambie, waulize hivi. Mbona hizi tiketi? Mbona tena pale wakati wanamulika kwani zilikuwa zisomi? Zile tiketi za watoto wa Mudi za juzi, zile zile kwenye sanduku yao. Zile tiketi zilikatwa tangia mwezi wa 5 kwenye kombe la shirikisho. Unakumbuka waitakaka kuja kuchezea hapa, mnakumbukumbwe? Walikuja waitakaka kuja kuchezea hapa. Mwisho siku kafu wakaambia mechi imepelekwa Zanzibar. Ame kupitia msemaji wao akaambia nani mechi kwa hapo kwa Mkapa hapo. Kwa hiyo kateni tiketi kwa wingi. Kweli watu wakaanza kukata kwa tiketi kwa wingi. Walivyoona kafu wako serious, mwisho siku akaambia bana, sasa tiketi hizo zitatumika kwenye nini? Kwenye mitoto Mudi Day, ndio ile send off ya jana. Kwa hiyo tiketi zile za juzi zatangia mwezi wa 5. Sasa piga mahesabu kutoka mwezi wa 5 mpaka leo mwezi wa 9, kuna miezi mingapi hapo? Miezi 4. Wakati mimi tiketi zangu nimeweka ndani ya wiki 2 tu. Pia uwanja full house kule. Sasa wale sisi hatubishani nao, hatushindani nao, ila wao ndio wanataka washindane na sisi. Sasa kushindana kwenyewe, waambie hivi, hatubishani midomoni, tarehe 16 miguu itaenda kuongea. Unajua wale kinachowaponzaga mdomo mrefu. Mpira wa kisasa usitangulize mdomo, tanguliza mpira, mguu ufuate. Lakini wao wanatanguliza mdomo kabla ya mpira. Sasa tarehe 16 naomba yule kocha yule nani yule Fadlu yule aje na mabegi kabisa kwa Mkapa. Sioni nafasi ya kuja kupenya.
Leo ni tamasha na tunaona tamasha iliyopita